A man must be a man
Mwanaume lazima awe mwanaume
with a burly voice of a man.
akiwa na sauti nzito ya mwanaume.
Don't be a man with a sissy voice.
Usiwe mwanaume mwenye sauti ya dume jike.
With a proper handshake.
Ukisalimia mtu anasikia ni mwanaume kama mwanaume.
Like a man. If you greet me as a brother, greet me like a brother.
Ukinisalimia kama ndugu, nisalimie kama ndugu.
There is something rugged
Kuna kitu kilichochakaa kumuhusu mwanaume.
about a man. A man has got a certain roughness about him.
Mwanaume ako na uchakaa fulani ndani yake.
It is a nature that God has put in a man.
Ni asili ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanaume.
And a man has to stand as a man,
Na mwanaume lazima asalie kama mwanaume, aishi, anene kama mwanaume, ajiendeshe kama mwanaume, na awe na shauku kumuoa mwanamke.
talk as a man, carry himself as a man. And he must have desire to marry a woman. It is wrong for a man
Ni makosa kwa mwanamume
to reach the age of 40 and he's still a single brother.
afike miaka 40 na bado ni ndugu kapera.
Something is wrong with that brother.
Kuna kitu makosa na huyo ndugu.
He must come out of a Sodom condition.
Lazima utoke hali ya Sodoma.
A man that is given to a perverse spirit.
Mwanaume ambaye ameingia kwa roho ya upotovu.
It is normal at a certain age that our boys approach us
Ni kawaida ya kwamba kufika umri fulani ya kwamba vijana wetu watujie watuambie mimi nimevutiwa na dada fulani na fulani.
and tell us, I'm interested in sister so and so. That is normal.
Hiyo ni kawaida.
It is also wrong for a sister who gets to the age of marriage
Ni makosa kwa dada ambaye anafikia umri wa kuolewa na anaendelea kuwakataa ndugu
and she keeps rejecting brothers for no plausible and reasonable reason.
bila sababu yenye inaeleweka vizuri.
It's a wrong spirit.
Ni roho makosa.
It is not independence.
Sio ati anajitegemea, ni kupagawa na mapepo.
It is demon possession. Can you say amen?
Sema amina.
And you brothers, it is not money that marries.
Na nyinyi wa ndugu, sio pesa ambazo huoa,
It is the vow that marries. Move into the matter by faith.
ni posa ambayo huoa. Enda katika jambo hilo kwa imani.
Move into the matter by faith.
Ingia kwa jambo hilo kwa imani.
And when you move guided by God, God will open a way.
Alafu ukienda ukiongozwa na Mungu, Mungu atafungua njia.
Don't try to build a house first.
Usijaribu kujenga nyumba kwanza.
Don't try to buy a car first.
Usijaribu kununua gari kwanza.
You're setting your priorities in the wrong place.
Wewe unaweka vipaumbele zako makosa.
You're opening the doors for the spirit of sodomy.
Unafungua milango kwa roho wa Sodoma.
Can we say amen?
Tuseme amina.
Filthy, low down, sissified, and demon possessed.
Uchafu, walio chini, madume jike, waliopagawa na mapepo.
We are not the sons of Kish.
Sisi sio wana wa Kishi.
We do not have a banana backbone.
Sisi hatuna uti wa mgongo wa ndizi.
We are real ministers of the message of the hour.
Sisi ni wahuduma halisi wa ujumbe wa wakati.
We stand with the message, the message way.
Tunadumu na ujumbe katika njia ya ujumbe.
Can you say amen?
Sema amina.
And Brother Branham, they are in that condition and they don't know it.
Ndugu Branham anasema wako katika hali hiyo na hawaijui.
How are you surviving?
Wewe unaendeleaje?
At the age of 40,
Katika umri wa 40 bado unajipikia pasi, ukijipikia chakula.
you are still ironing your own clothes, cooking your own food. What's wrong with you?
Ni nini makosa na wewe?
Why are you not bothered?
Mbona hausumbuki?
When do you want to have a child?
Unataka kuwa na mtoto lini?
You get married at 41.
Unaoa ukiwa na miaka 41.
You only have a child maybe at 42.
Unapata mtoto katika umri wa 42.
And then you add 7 years to that.
Alafu ongeza miaka 7 kwa hiyo, karibia unafika miaka 50, ndio mtoto wako anaingia darasa la kwanza.
You're almost 50. And your child is starting grade 1. What's wrong with you?
Ni nini shida na wewe?
You want your child to be embarrassed to call you daddy?
Unataka mtoto wako aibike kukuita baba?
Aye, come on now. Wake up.
Amka,
Rise up to the occasion.
inuka katika hali.
Refuse to be a victim of the spirits of the age.
Kataa kuwa mwathiriwa wa roho wa kizazi.
Overcome the demon of celibacy.
Kataana na pepo wa upweke.
Something is coming fresh to me.
Kuna kitu kinanijia.
The Bible says, in the latter times, some shall depart from faith,
Biblia inasema katika siku za mwisho wengine watajitenga na imani,
giving heed to doctrines of devils,
wakisikiza mafundisho ya mashetani,
who teaches men to abstain from certain meats
wakiwafunza wanaume waachane na mambo fulani na wasioe.
and not to marry. These are doctrines of devils.
Haya ni mafundisho ya mashetani ambayo Mungu ameumba,
He says, which the Lord has created to be accepted with a prayer of thanksgiving.
na wakatane na vyakula fulani ambayo Bwana ameumba vipokelewe na maombi ya shukrani.
From such depart away from. I'm quoting the book of Timothy.
Na nukuu kitabu cha Timotheo, mafundisho ya mashetani ambayo inakukataza kuoa.
Doctrines of devils, which forbids to marry. Like a Catholic church.
Kama kanisa Katoliki
They think it's being a gentleman
wanawazia ni kukua mtu mngwana
to be called a father without being married.
kuitwa baba bila kuoa.